Mabeyo duto gin magi Nyasaye ma Ruodh oganda. Arrahman Rahim, in Nyasaye ma jang'uono ma jares. Maliki yawmiddin, in e Ruodh chieng' giko piny. Iyyaka na'budu, Nyasaye in ema walami. Wa iyyaka nasta'in, to in bende ema wadwaro konywa kowuok kuomi. Ihdina sirata almustaqim, yie kwang'wa e yono moriere. Sirata alladhina an'amta alaihim, yor jogo ma gweth magi ni kuomgi. Ghairi almaghdubi alaihim, ok yor jogo ma mirimbi ni kuomgi. Wala dhalin, kata yor jogo molal. Allahumma arina alhaqqa haqqa warzuqna tibaa. Nyasaye wakwayi ni mondo inyiswa yo maber mondo nenwa ni ber mondo waluw. Wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. To wakwayi ni yono ma ok ni kare be ket mondo yangrenwa ni ok ni kare mondo mi wawerego. Ruoth Nyasaye wadiedo e nyimi kaendi kaka oganda achiel. Ok wabiro kani mondo mi wachwanyre gi owetewa, to wabedo ni mondo mi wapuonjre, nikech waduto pachwa wageno ni mondo mi wayud piny ruoth polo mari. Nyasaye wakwayi ni miwa winjruok.
Aje na yeye atupatie dua upande wa Kristo.
Wadwa ni walem, wageng' wang'wa mondo walem. Wuonwa kendo Nyasachwa moherowa, ma chokruok mogen mondo wang'e adiera. Biblos wacho ni in e adiera, in e yo, kendo in e resruok. Nyiswa kawuono ni in emiduong' moloyo gimoro amora. Omiyo kwachako chokruok ka, in Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuowi, Nyasaye Roho Maler. Yie mondo iwuo kodwa e chokruogni nyaka watieki ka Roho tele e nying Ruoth Yesu. Amen.
Kumbe sivyo. Kisa na maana anafuata yule ambaye si wa kumfaa yeye, ila kwa sababu amekuwa program, akawa yeye ni mwenye kuifuata au mwenye kudandia ile imani ambayo sivyo, yule kiongozi ambaye sio, yule nabii ambaye sio, lakini ndio hivyo, maana kwa kuwa yeye yuko katika imani hiyo. Tunaanza kwa Bwana Yesu. Wewe Yesu, wewe ni mwokozi wa watu wote. Mika 2:5.
5:2 Mika.
5:2, samahani, Mika.
Safi. 5:2 Mika kwa wale wenye kuandika nasema, bali wewe Betlehemu Efrata
Ndio. Yaani huo ni utabiri ambao unamlenga Bwana Yesu. Sasa yule ambaye atakuja ama wale ambao watakuwa wamemdandia Bwana Yesu, anasema sisi ni wa Yesu, Yesu ni wetu, sisi ni wa Yesu, watakuja wale ni wenye kutuelewesha. Je, huu utabiri ulikuwa kinyume ama huu utabiri ulikuja ukakanganyana ama huu utabiri ulikuwa haujakamilika? Soma.
uliye mdogo kuliko elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atatokezea mtawala atakayetokea katika nchi ya Israeli.
Ndio. Ndio. Safi. Soma vizuri.
Nasema, bali wewe Betlehemu Efrata
Bali wewe Bethlehemu Efrata,
uliye mdogo kuliko elfu za Yuda,
uliye mdogo kuliko maelfu za Yuda, kutoka kwako wewe Bethlehemu
kutoka kwako wewe atatokea mmoja
atanitokea mmoja.
atakayekuwa mtawala
Tulieni, tulieni, mko darasa. Mnatulia.
atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Ndio. Atatoka kwenu Bethlehemu yule ambaye atakuwa ni mtawala katika Israeli. Huoni utabiri? Sasa waje watuambie huu utabiri ulikuwa unamlenga nani ambaye atakuwa ni mtawala katika Israeli? Alafu je, kama huu utabiri ulikuwa unamlenga yule tunayemkusudia, ina maana Mungu alikuwa amechanganyikiwa akaona kwanza huyu kwanza nimpigishe raundi Israeli, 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 alafu nikiona hawa kama vipi nimpeleke kwingine au nini na nini, ili tujue kama Mungu alikuwa anapeana ama huo utabiri ama yule nabii alikuwa anapeana huo utabiri alikuwa anapeana utabiri ambao haujakamilika. Sasa tunaenda, je, hapo Bethlehemu ni nani aliyetokea Bethlehemu aliyekuwa mtawala katika Israeli? Umefika?
Shafika mwalimu.
Haya.
Safi. Nasema katika Betlehemu, nasema katika Mathayo, unakusudia Mathayo 15:24.
Ndio. Uko kwenyewe.
Safi. Nasema Yesu akajibu akasema,
Sasa Yesu mwenyewe anazungumza haya maneno wala hana hangover. Anazungumza akiwa yuko soba, kinywa takatifu. Onyango, sikiza vizuri.
Yesu anazungumza sasa, uje umpinge utuambie huyu Yesu alikuwa amechanganyikiwa ama alikuwa anapiga vitu zake ndio akawa anaropoka ropoka ovyo. Yesu anasemaje?
Nasema Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Safi. Yesu mwenyewe anasema mimi, maana imesemekana atatokea yule atakayekuwa mtawala atakayewaongoza watu wa Mungu ambao ni Israeli. Yesu anasema sikutumwa. Na kama ingeandikwa tu sikutumwa, ingeeleweka Yesu mwenyewe amejileta hapa kwa raha zake, bila mpangilio, bila utaratibu, bila nini nani. Lakini anasema sikutumwa ila, yaani sasa anatilia mkazo kile kiashiria cha kwanza ya kwamba ametumwa, lakini lengo lake ni mahususi. Sikutumwa ila kwa kina nani?
Kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo. Bwana Yesu mwenyewe anazungumza maneno wazi kabisa, anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ina maana utume wake ni kwa ajili ya nyumba ya Israeli tu. Yaani hapo kama unamdandia Yesu ni kama vile unaanza kukaa hapa hapo unaanza kusema Museveni ni rais wako, tutakuona kama kidogo kichwani wapangaji wamehama. Hapa anajulikana rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, full stop. Rais yule wa nchi nyingine sasa unaangana, sisi watu wa Museveni, tutakuona wewe. Kama una kasoro basi hapo itakuwa mji huo hauna wenyewe. Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Bi maana Yesu uokozi wake au kuokoa kwake amekuja mahususi kuwaokoa watu wa nyumba ya Israeli. Hapo utapata labda mwingine anasema ilienda ikarudi ikapiga roundabout mara flyover. Endelea na hilo andiko.
Nasema naye akaja akamsujudia
Yule mwanamke alikuwa ametoka katika mji mwingine kule kando. Safi.
akisema, Bwana, unisaidie.
Safi.
Akajibu akasema, si
Yesu mwenyewe anazungumza, si vyema
vyema kuchukua chakula cha watoto
kuchukua chakula cha watoto.
na kuwatupia mbwa.
Yesu anazungumza, si vyema. Hata wewe utakuwa ni mzazi umechanganyikiwa, chakula umebeba vizuri kwa ajili ya watoto, alafu vitoto vinalia nya, nya, alafu naye kile chakula unatupia mbwa, utaonekana kwamba wewe taira. Yesu anasema si vyema kukichukua chakula cha watoto ambao ni Waisraeli na kuwatupia mbwa wale wasiokuwa Waisraeli. Kwa mujibu wa hilo andiko, yule yote yule asiokuwa Mwisraeli kwa mujibu wa Bwana Yesu anaitwa mbwa. Sasa wale wanaomng'ang'ania Yesu waje watuambie kama hao ni ni dogi au ni nini, watatuambia, watatueleza, sisi wala hatuna tabu na wao.
Watatuambia wenyewe.
Yesu anasema usichukue chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Teremka chini.
Akasema, sivyo Bwana,
Yule mwanamke naye akawa ni king'ang'a, yani king'ang'anizi, anang'ang'aniza kabisa, anamwambia hata kama umeniita mbwa haina no problem, sivyo bwana?
lakini hata mbwa hula makombo
Lakini hata mbwa wana tabia kula makombo. Sasa kile kinakuwa si chakula, inakuwa ni makombo.
yaangukayo mezani kwa bwana wao.
Teremka chini.
Ndipo Yesu akamjibu akamwambia,
Ndipo Yesu akamjibu akamwambia, mama.
Mama, imani
Amemwona huyu mama ni king'ang'anizi, akamwambia mama, imani yako, imani yako.
yako ni kubwa,
Imani ya mama ilionekana ni kubwa kabisa. Safi.
na iwe kama utakavyo.
Na iwe kama utakavyo, sio ati sasa mimi ni wewe umeng'ang'anizia na iwe kama utakavyo. Ni kama vile umekuja ukaomba, yani wewe ukaomba mtu ambaye si babako chakula, akakupa chakula. Ukipewa kile chakula huwezi enda kusema huyu ndo dadi, huyu ndo dadi. Utaonekana wewe ulikuwa mroho. Sasa umestirika tu angalau usife njaa, alafu mambo mengine yasonge. Lakini huyu anakuwa hajatumwa kwako. Yesu mwenyewe akazungumza hayo maneno point blank, ikawa imeandikwa na imekauka. Vipi? Ya kwamba utume wa Bwana Yesu kwa ajili ya wana wa Israeli peke yake. 10:23.
10:23 Mathayo mtoza ushuru. Safi.
Zikibakia dakika 5 mwenyekiti unaniambia.
Wacha nikukamatie na Wakatoliki wenyewe hapa wanasema 10:23 Mathayo mtoza ushuru wanasema, na wacha nikukamatie moja kwa moja Mathayo mtoza ushuru 10:23.
Inasemaje? Nakusubiri baba.
Wakatoliki nao wanasema nini hapo? Nasema 10:23 Mathayo. Nasema lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Bwana Yesu sasa anaongea na wale wanafunzi wake, anawaambia bwana, hapa mimi kwa sababu nimeshawatuma. Hebu anzia 5 kwanza. Hapo hapo 15.
15 nasema na hao tenashara
Hao 12 alikuwa na wanafunzi 12 mahususi kwa ajili ya kabila 12 za Waisraeli. Sasa juzi Tulikuwa na mhadhara sehemu inaitwa Awasi, tukapata kuna wengine pia wanajiita Waisraeli, wako na kanzu kubwa kabisa, afu wamepiga msalaba kama ambulance. Akitokea kule kwa mbali unafikiria ni ambulance, ukitaka kupisha unapata kumbe ni mtu. Ukimuuliza anakuambia mimi iko roho Israeli. Sasa unashangaa huyu vipi tena? Lakini ndio hivyo, soma andiko.
Safi, nasema na hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Hao 12 akisema vipi? Yaani Kenya, Uganda, Tanzania msiende katika njia ya mataifa, marufuku.
wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
Wala katika mji wote wa Samaria msije mkatia show, msiingie kabisa.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa wewe uko hapo unasema wewe ni Mwisraeli wa roho, na ukiangaliwa pale kwa tribe unaona wameandika kwamba huyu tribe yake Dholuo, huyu tribe yake Baluya, huyu tribe yake Kikuyu. Sasa tunashangaa, katika Israeli kuna hizi kabila kweli?
Amna.
Sasa mbona wanadandia hawa? Wameng'ang'ania tu kabisa, sisi Yesu, Yesu na sisi, Yesu na sisi.
Inaendelea kusema, lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Wakiwafukuza Bethlehemu, kimbilieni Galilaya, kwa maana safi
kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
hata tulia. Yesu anasema ni kweli, yani hiyo jambo halina mpingaji. Ni kweli kabisa, miji ya Israeli hamtaimaliza hata ajapo mwana wa Adam. Lakini tunashangaa injili imefika mpaka hapa Kendu Bay. Hapa Kendu Bay aliwaletea injili nani?
Hawa ni wale 24 24 Mathayo.
Hatari, hatari.
Makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Aliyewaletea injili hapa ya Bwana Yesu nani? Na wakati hajarudi, mtuambie kama karudi, kama ni yule Ondeto aliyerudi, mtuambie.
Ama ni yule watongareni pale.
Ama ni yule mwingine siku hizi anajiita ama ule atongane, ama kuna huyu wa Kendu Bay.
Ama ni wa
Watuambie kama kweli karudi na injili ikawafikia. Ama kuna ule mwingine ana ndevu mbili kubwa hivi alafu anazishika na handkerchief.
aori wenyewe. Aori.
Huyo. Watatuelezea. Sisi wala hatuna tabu. Yesu anazungumza wazi kabisa. Piga hapo 23.
Safi, nasema ujio huu wa mwana wa Adamu, ujio huu wa mwana wa Adamu hauhusiki na dunia mzima,
Ndio. Ujio wa Bwana Yesu, hiyo ni Biblia. Hiyo ni Biblia inasema ujio wa Bwana Yesu hauhusiki na dunia nzima.
na dunia mzima, bali huwahusu Waisraeli peke yao.
Bali Kwa hivyo Yesu alikuwa ni mwokozi mahsusi kwa ajili ya wana wa Israeli. Wewe ukimdandia Bwana Yesu hapa Kendu Bay ni sasa na kupaka upepo rangi, ukipakika basi.
Kweli.
Lakini unaona mimi ni wa Yesu, Yesu na mimi. Hayo ni mambo yako mmetunga wewe na ule ambaye amekupanda kichwani, basi mkawa ni wenye kudandia. Zimebakia tano eh? Nimeambiwa hizo tano ni ndo zimesalia. Wacha tukuje sasa. Ni nani mwokozi wa ulimwengu mzima? Piga 758.
758 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Safi, nasema 758, bismillahir rahmanir rahim. Nasema kwa wale wenye kuandika Qur'ani tukufu, bismillahir rahmanir rahim. Nasema, sema ewe Nabii Muhammad,
Anaambiwa sasa kidume, sikiza habari hizo ziko wazi kabisa. Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, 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 hata kama una upungufu wa nywele, enyi watu.
enyi watu, hakika mimi ni mtuma Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Kwa hivyo huyo ambaye ndiye kiongozi au mwokozi wa watu wote, ndio huyo habari zake. Yeye ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Kama we ni mtu, Muhammad anakuhusu. Kama we si mtu, tutajua. Maana hii wala haina tatizo. Sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi watu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Sallam.
Ya kwamba huyu sasa ndiye ambaye anakuwa ni mwokozi wa watu wote. Ndio maana hata kwenye Quran sura 25 aya ya kwanza inasemaje?
25:1, bismillahir rahmanir rahim. Nasema kwa wale wenye kuandika 25:1, nasema kwa wale wenye kuandika bismillahir rahmanir rahim, nasema ni mwenye kuleta baraka kweli kweli,
Naam. Ndiyo. Ni mwenye kuleta baraka kweli kweli yule
yule Aliyeteremsha Qur'ani kwa mja wake
Aliyeiteremsha Qur'ani kwa mja wake sallallahu alaihi wasallama ili awe Nabii Muhammad kwanza ni muonyaji kwa ajili
Mtume Muhammad sallam ili awe mwonyaji kwa ajili ya walimwengu wote.
imekauka.
Hata ameshika kichwa anasema hui.
Sasa hapa nafikiria nitamfix aje Yesu hapa. Hasa badala ya kupanda, manake Yesu kumpachika hapa ni kama kupachika kiraka kwa kanzu mpya.
Unaona?
Yaani kanzu mpya alafu unaipiga kiraka. Ndio sasa anapiga hesabu nitafanya vipi? Wewe utafanya vile utakavyofanya ama vile ulielezewa. Mimi ndio nilikutuma uwe Mkristo. Mimi sijakutuma uwe Mkristo. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote na kwa walimwengu wote. Maliza hilo andiko, naona umelitoa hapo.
Safi, nasema na kama tungalitaka 25:51 Qur'ani, bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anasema na kama tungalitaka
Ndio. Lau kama Mwenyezi Mungu angelitaka,
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
kila mtu ungekuwa na mwonyaji wake. Lakini
lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
sallallahu alaihi wasallam, huyo ndio mwokozi wa watu wote. Lakini dakika mbili hizi zimetosha kabisa. Hizi dakika mbili zinatosha kabisa.
Zinatosha.
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye nabii ambaye ametumwa kwa ajili ya watu wote kuwakomboa. Ukitaka kukomboka, kukombolewa, upate uzima wa milele, uingie paradise, ni umfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hutaki, wewe ng'ang'ana na yule utakayedandia. Sisi wala hatuna tabu, kwani sisi tuna tatizo? Ukienda motoni sisi wala hatupati hasara.
Hasara ni kwake, yani kwa raha zake, lakini tunamtangazia mwokozi wake.
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Nimalizie na kitabu cha Matendo 5:31, tumalize hizi madakika.
5:31 Matendo ya Mtume nasema kwa wale wenye kuandika 5:31 Matendo ya Mitume, wacha nikukamatie moja kwa moja, nasema safi.
Piga vitu.
Niko pale 5:31 Matendo ya Mitume, nasema kwa wale wenye kuandika, nasema mtu huyo,
Mtu huyo tena ni mtu huyo. Mtu huyo safi.
yani Yesu, Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume
Mungu ndiye amemtukuza Bwana Yesu kwa mkono wake wa kuume.
awe mkuu
Kwanza Yesu awe ni mkuu na awe ni mwokozi.
na Mwokozi, awape
Awape kina nani?
Waisraeli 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 toba na msamaha wa dhambi.
Awape kina nani? Wakikuyu, Wajaluo, Waluya, Wakenya. Awape nini na nini? Huyo mtu Bwana Yesu yeye amekuja mahususi kwa ajili ya wana wa Israeli. Kama we ni mtu hapa Kendu Bay unamng'ang'ania Bwana Yesu, nimekwambia ni sawasawa na kupaka upepo rangi au kupiga deki nyumba ya udongo. Wewe na Yesu ni vitu njia mbili, two parallel lines. Wewe ukombozi wako au msamaha wako au pepo yako inapatikana through Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shukrani ya Habib, shukrani ya Habib, shukrani ya Habib.
Mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio, namshukuru sana
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe wetu aliyosimama, amesimamisha mada. Sasa tunaregesha kwa upande mwingine, nampa na mic ya mkubwa.
Haya, kwanza namshukuru mwenyekiti mwenzangu, pia namshukuru mnenaji upande wa Kiislamu amenena. Kwa hivyo ni muda mzuri wa kumkaribisha mnenaji upande wa Kikristo, naye achukue dakika zake 20. Karibu.
Haya, sawa. 1 2. Hii mic iko chini. Hebu mwenyekiti yako hii kidogo. 1 2. Tia hani nini? Hebu lete hii. Haya, sawa. Hiyo ndio yako sasa. Haya, Wakristo Bwana asifiwe.
Amina.
Mpo?
Tupo.
Hebu kwanza nipe Methali 18:17. Alafu nimsalamie kijana aliyetoka uwanjani, ametoka Nakuru lakini anaonekana na uchovu, nimsaidie kidogo. Soma.
Methali 18:17 inasema, ajiteteaye kwanza
Safi. Ukiona mtu anajitetea mbele ya watu kama hapa Kendu Bay mchana,
huonekana kuwa ana haki,
Ukimsikiza vile anaongea Kiswahili cha kusokota shandani, utadhani anaongea ukweli. Maliza.
Lakini jirani yake huja na kumchunguza
Onyango. Sasa wacha nimfanyie postmortem nione kama kweli alifundisha vizuri au kuna mahali ambapo alipiga kona. Sawa msomaji, eh?
kabisa
Na ametoa kama aya 7. Nilikuwa nimetarajia mada hii atafundisha kiupana, lakini wacha tumsaidie. Alianza na utabiri wa Yesu. Nimegundua kuna matatizo mawili yanasumbua hapa. Kwanza, hawajajua Mungu alituma agano ngapi kwa Yesu. Kwanza inafaa uelewe hiyo. Msomaji huko.
sana.
Hiyo Mika alisoma hiyo, hebu nisomee Mika 5:2. Yeye alisoma hiyo. Twende tuanze na hapo kwanza.
Mika 5:2 nasema, bali wewe Bethlehemu Efratha, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Bali wewe safi. Atakayekuwa tangu kwanza. Unabii wa kwanza unatabiri Yesu akija, msomaji, anakuwa mtawala kwanza wapi?
Israeli
Usiweke hiyo point mfukoni.
mfukoni.
Twende mstari wa 4. Baada ya hapo,
Naye atasimama
baada ya hiyo Yesu atasimama
na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata
kweli kabisa. Twende. Maana Yesu baada ya kumaliza kazi ya Israeli atakuwa mkuu hata
miisho ya dunia.
ya dunia. Hiyo miisho ni M double ngapi?
M1 I2.
Ndio Kiingereza imeweka nini?
Inasema ends.
Ends. Kwa baada ya Israeli Yesu anaondoka na kuwa mkuu hata miisho ya yeye.
Dunia.
Hapo ndio hakusoma. Kwa hiyo tumemsaidia. Kwa baada ya Israeli anakuwa mkuu hata miisho ya dunia.
Na akirudi asichanganye mwisho na miisho.
Hiyo ni Kiswahili. Kuna miisho na kuna mwisho. Kuna end na kuna ends, ndugu yangu, sawa eh? Katika lugha tuelewe. Msomaji, kwa nini Biblia inatumia lugha kwamba Yesu atakuwa Israeli alafu miisho huko?
Naam. Sana.
Yesu alikuwa na mission mbili. Kwanza nipatie Isaya.
Isaya.
Isaya 49 verse 6. Soma hiyo kwanza.
Maandiko matakatifu yanasema
Alafu Waislamu nawapenda, nataka niwape mwokozi wa dunia. Tukimaliza tu hii program na mimi twende kanisani. Mambo ya kona kona tuache. Soma.
49, yani 49:6 Isaya.
Safi, soma.
Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo,
Mungu anasema hivi. Nini? Hii ni prophecy. Na ukiangalia basi kuna mahali inaenda ikiwa na koma. Sawa msomaji, eh?
kama hapo kuna koma,
Kazi ya Yesu ya kwanza ni kuinua kabila za Yakobo. Twende.
na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Walio maliza.
Zaidi ya hayo,
Hiyo ni point. Kama una Biblia una underline. Yesu ni nini? Rudia tena.
zaidi ya hayo,
Kumbe Yesu ni zaidi ya basi.
Israeli akija apite hapa,
Kwa hiyo ukimweka watu Israeli hujamuelewa. Kwa hiyo Yesu ni zaidi ya hayo. Maliza.
nitakutoa uwe nuru ya mataifa,
Ya nini? Kumbe Yesu ni nuru ya nini?
ya mataifa.
Kwani msomaji, nuru ya taifa au mataifa?
Mataifa kabisa, taifa, taifa, mataifa.
Kenya ni taifa, Uganda, Tanzania. Yesu ni nuru ya maliza.
Inasema, anaelewa huyu, inasema aupate kuwa wokovu wangu
Twende maliza. Yesu apate kuwa ndio anapeana salvation hata
hata miisho
the second time narudiwa miisho.
ya dunia.
Basi kwani Kingdom ndio miisho ya dunia?
Kiingereza kinasema light of the Gentiles, maana tuko Luo Nyanza, wanaelewa hiyo lugha.
Oh, hata miisho ya akarudi Mathayo 15:24.
Dunia.
Kwanza inafaa uelewe unaposoma Biblia kuna maana Mungu anatumianga mifano. Msomaji, hebu kwanza nipe Mathayo 13:13, hata nilikuwa nimesahau hiyo.
Nipo.
Soma hiyo kwanza.
Inasema Matthew 13:13, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano,
Kwa sababu hii Yesu anasema, Yesu alikuwa anaongea in parables, kwa mifano ili
kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii.
alafu subiri. Ndio maana Biblia ukisoma msomaji, kuna watoto, kuna kondoo, kuna chakula, kuna umbwa. Sawa eh?
Kabisa.
Hiyo umbwa inatajwa si la huu miguuni, hapana.
Nataka niwafundishe leo mjue nini, sawa eh? Na chakula ni nini?
Ni nini?
Huko.
Sana.
Akasema ukiwa na mzazi na una chakula huwezi kutupia mbwa, sawa eh? Chakula Yesu anaongelea si chakula ya pilau, msomaji.
Nipo.
Yohana 4:34 soma.
Yohana 4 inasema hivi maandiko ya Mungu.
34 twende. Safi.
Yesu akawaambia, hiyo ni John 4:34, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
Yesu akawaambia, ehe. Alafu kumbe chakula ni nini?
Mapenzi ya Mungu.
Ya nini? Sio pilau.
Pilau.
Hiyo ameelewa namba 1. Namba 2 msomaji eh?
Anaandika notes.
Nini maana ya mbwa huko?
Nipo.
Wafilipi 3:2 alafu twende kwa Qur'ani soma.
Wafilipi
Hiyo ndio lazima uelewe lugha ya Biblia, ndio hiyo, twende.
inasema hivi, jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya.
Ehe, inasemaje? Ehe. Kumbe watendao mabaya wanapigiwa mfano na umepata eh?
Mbwa kabisa.
Qur'ani 7:157. Soma hiyo 177 twende.
Qur'ani 7
177 soma na hiyo. Hiyo ndio maana ya umbwa. Umbwa sio miguu minne hapana. Twende.
inasema uovu ulioje wa mfano wanaozikadhibisha aya zetu
Uovu ulioje? Wale wapingaji, watu ambao wanatenda maovu wanaitwaje? Maliza.
na wakajidhulumu nafsi zao wenyewe, wanapigiwa mfano wa mbwa.
Ehe. Oh, kumbe Qur'an najua waovu ndio wanaitwaje?
Mbwa.
Pia Biblia najua hao ndio nani?
Mbwa.
Tumebakisha kondoo, sawa eh? Ezekiel 34:31. Hivi ndio Biblia inasoma. Biblia lazima uwe na Roho Mtakatifu, suti na tai kama mimi ndio unafahamu. Twende mwalimu.
Inasema Ezekiel 34:31, na ninyi kondoo zangu,
Safi. Mungu anasema nyinyi kondoo zangu.
kondoo za malisho yangu ni wanadamu.
Ni nani? Nani ambaye si mwanadamu? Mkono juu hapo. Kama wewe si mwanadamu inua mkono. Hakuna. Kwa hiyo sote ni makondoo ambaye Yesu alituma kwa msomaji.
Nipo.
Yohana 10:16 soma.
Yohana 10:16 inasema,
Alafu nianze kufunza. Alikuwa anatibu tu maneno yake alafu nianze, twende.
na kondoo wengine ninao
Yesu ako na kondoo wengine ambao
ambao si wa zizi hili hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia,
sio wazizi. Maliza. Hao kondoo pia. Safi. Sauti ya Yesu wataisikia.
kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Alafu kaji basi. Kwa Yesu ana kondoo wengine nje ya Israeli.
Israeli.
Tuulize Biblia msomaji. Yesu Mungu alikutuma wapi huko?
Nipo.
Yohana 17:18 soma.
Yohana 17:18 inasema, John 17:18, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni.
Kimbiza mkono, inasemaje? Wapi? Umesoma vibaya Israeli.
Ulimwenguni.
Rudia tena.
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Wapi? Safi. Yesu hivyo hivyo. Wapi? Oh, kumbe Yesu alituma ulimwengu kwa watu gani?
Ulimwenguni.
Yohana 17:2 soma.
Inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Juu. Oh, kumbe Yesu alituma juu ya mtu ambaye ana nini?
Ana mwili
Kama huna mwili inua mkono tukuone. Hakuna. Hata Waislamu nakubali Yesu ndio mtume wenu, huyo ndio mkubali mkienda nyumbani. Sawa msomaji eh?
kabisa kwao.
Kwa Yesu alituma kwako. Sawa msomaji eh?
Nipo.
Turudi nyuma tena msomaji. Kama Mungu alimtuma Yesu ulimwenguni, sawa eh? Juu ya kila mtu ana mwili, sawa eh?
Mwili.
Alitoa andiko Yesu anasema katika 10:23 Mathayo, sawa eh? Hamtamaliza miji ya Israeli hata japo mwana wa Adamu, sawa eh?
Adamu.
Hawa ni wanafunzi 10 na sawa eh?
Wawili.
Nipatie Luka 10 mstari wa kwanza. Yesu alikuwa na wanafunzi wengine 12 milango ya Israeli. Sawa msomaji eh? Soma hiyo inasemaje?
Luka 10:2 akawaambia, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
10:1. Baada ya hayo kumbe Yesu alikuwa na wengine ngapi? Twende. Ehe. Ehe. Maliza. Ndio maana injili ikafika wapi?
Hapa hivi Skindu.
Si alikuwa anauliza eh? Ilifika kwa sababu yao. Ng'ombe.
Na unajua alitangulia kuhubiri vile ilifika hapa, huyu mwenyekiti alianza.
Sawa eh? Kwa hiyo ndio maana injili ikafika Kindu.
Kindu.
Msomaji.
Nipo.
Sasa alipotumwa Bwana Yesu, sawa eh?
Naam.
Waliomfuata walikuwa ni Waisraeli peke yao huko.
Nipo.
Rudi kwa Mathayo kwanza 10.
Mathayo 10:4 inasema,
14 twende. Kuna Simoni Mkanana hapo, nipatie.
Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote Mkananaye miongoni mwa wanafunzi.
Ehe. Kumbe kulikuwa na Mkanana wanafunzi wa Yesu, sawa eh? Tuangalie waliomfuata, sawa?
Naam.
Yohana 12:19.
Yohana, yani John 12:19
Alafu mwenyekiti kibaki tano mnaniambia twende.
inasema, basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, mwaona kwamba hamfai neno lolote.
Safi. Kwa nini?
Tazameni, ulimwengu umekwenda nyuma yake.
Umefanyaje? Kumbe wakati wa Yesu msomaji, ulimwengu wa Yerusalemu ulimfuata nani?
Yesu.
Sawa eh? Tuulize Biblia msomaji.
Naam.
Pale Yerusalemu kulikuwa na kabila ngapi?
Ngapi?
Matendo 2:5 soma.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Watu wataua taifa chini ya mbingu. Waliishi wapi?
Yerusalemu.
Na hao ndio walimfuata ye.
Yesu.
Teremka mstari wa 11 tuone kina nani hao.
Kulikuwa na, inasema Wakrete au wanatoka Greece, na Waarabu
Wakreta wakafuata Yesu. Sawa eh? Mpaka Waarabu walimfuata nini?
walimfuata Yesu.
Oh, baadaye ndio wakapotea njia, lakini ile wakati walimfuata nani?
Njia Yesu.
Ndio maana ukija kwa Biblia msomaji Yesu anafuata na makabila yo 7:9 Ufunuo, malizia nirudi kwenye Qur'ani tena.
Naam. Yote. Yohana, Ufunuo wa Yohana, yani Revelation, inasema baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa
Safi. Changamka, inasemaje? Safi. Kenya ni taifa si taifa?
ni taifa na kabila
Twende. Makabila yote yanafuata Yesu, twende.
na jamaa na lugha.
Na jamaa. Oh, kumbe kabila zote zinafuata ye.
Yesu.
Ukija nisaidie, wapi ndani ya Qur'an ni kabila gani iliwahi kufuata Muhammad?
Inamaliza inasema wamesimama.
Inatosha. Kwa hiyo msomaji, kulingana na hii aya sawa eh? Makabila yote alimfuata nani?
Yesu.
Sawa eh? Sasa mkija mtusaidie ndani ya Qur'ani, sawa?
Naam.
Kando na Mwarabu, nani alifuata Muhammad? Leo tuko na kazi na hapo tutapata baadaye eh? Kwa nini Yesu ni mtume wa dunia nzima huko?
Nipo.
Mathayo 28:18 soma.
Mathayo 28:18.
Safi.
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akawaambiaje? Wapi? Tena Kumbe Yesu kapewa mamlaka mbinguni Twende kwa Muhammad, sawa eh?
Na duniani.
Qur'ani 7:188.
Sema Sema Muhammadi, sina mamlaka.
Sema Muhammadi, Kumbe Muhammad hana nini?
Hana authority.
Yesu hana nini?
Mamlaka.
Muhammad hana nini?
Maembe amefurahi.
Ukija chagua utafuata nani, sawa eh?
Anacheka.
Hiyo ni point taken home, sawa eh? Message sent. Msomaji, twende kwa Yohana Injili 14:6 soma.
Nipo. Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu alijibu akamwambia, Yesu ndiye njia, kweli, Maliza. Mtu
Mtu haji kwa Baba
ila
kwa njia Ya mimi.
ya nani? Kumbe Yesu ndiye njia, kweli na Wakristo, Bwana asifiwe.
uzima. Amen.
Tuulize Muhammad, sawa? Qur'an 46 aya 9 soma.
Sema.
Sema Muhammad.
Mimi si kiroja mpya katika mitume.
Subiri. Kumbe ukienda kwa Muhammad msomaji, anakukataa, anasema Yesu kiroja mpya katika mitume.
Mitume.
Maliza.
Wala sijui nitakavyofanywa mimi.
mimi Muhammad Kwa wewe ukifuata Muhammad anasema hajui vile atafaa.
Fanywa.
Maliza.
Anasema wala mtakavyofanywa nyinyi.
wala Yani follow me at Utafuata mtu kama huyo?
your own risk.
Huwezi. Sawa msomaji eh?
Nipo.
Hata nyinyi hamwezi. Sawa msomaji eh? Ni vigumu, sawa eh? Kwa nini Yesu ni Mwokozi? Huko msomaji.
Sana.
Mathayo 20:29 soma.
Matthew 20:29.
Safi kabisa.
Maandiko matakatifu yanasema hata walipokuwa akitoka Yeriko, mkutano mkubwa akamfuata. Na tazama vipofu wawili wameketi kando ya njia.
Safi.
Nao waliposikia kwamba Yesu anapita walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Safi.
Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini? Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu Yafumbuliwe.
yafanyeje? Twende.
Yesu akawahurumia.
Yesu akahurumia wale the two blind men.
Akagusa macho yao.
Yesu aligusa macho yao,
mara wakapata kuona.
Kumbe vipofu akienda kwa Yesu wanafanyaje?
Wanaona.
Twende kwa Muhammad, sawa eh? Kama Muhammad ni rehema, sawa eh?
Naam.
Inafaa asaidie kipofu ampo.
Amponye.
Qur'ani 80 aya ya kwanza. Soma.
Suratul Abasa inasema alikunja mtume paji na akageuza uso. Paji ni hapa.
Rudia andiko polepole tena.
Alikunja mtume Muhammad paji, yani forehead, na akageuza uso.
Kwa nini?
Kwa sababu Alimjia kipofu.
Sababu ni nini? Oh, kumbe msomaji, kipofu akienda kwa Yesu akienda kwa Muhammad anakuja nini?
Anapona, anakunjiwa uso.
Sasa wewe ni wakufuata. Mnajaza hapo. Msomaji, barua za Yohana.
Nipo
Dakika 5.
Safi, 2:1 twende.
watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Tunawaandikia haya ili msifanye dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Unitayarishe barua, mtu akitenda dhambi
tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
tunaye mwombezi kwa Baba. Safi. Bali sawa Huyo ni yeye.
Yesu.
Tuende kwa Muhammad, sawa? Qur'ani 9:80 soma.
Waombee msamaha, waombee msamaha, au usiwaombee.
Rudia tena. Hawa Waislamu au siwaombee.
Hata ukiwaombea msamaha mara 70,
Yaani Muhammad hata akiombea Islam mara 70, Huyu Mungu basi.
Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
Kwa maombi ya Muhammad ni
Mteja hapatikani.
haiwezi kusaidia Waislamu.
Waislamu.
Waislamu jamani, njooni kwa Yesu, ndiye njia, kweli na uzima. Ndugu zangu, huyu ukimfuata ndugu zangu huwezi kupata hasara. Msomaji, Qur'an 43:61 soma.
Nipo Qur'ani 43:61,
Jana mwalimu ametuambia Yesu yuko mbinguni, sawa msomaji Mwalimu wa Kiislamu sawa Na akafundisha Muhammad yuko wapi?
na tunakubali pia sisi. Kaburini.
Sasa mnangoja nini? Hebu soma hiyo kwanza.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa, yani Jesus, ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia.
Yesu safi.
Msikifanyie shaka na nifuateni.
Alafu maliza. Ukifuata Yesu
Hii ndiyo njia iliyonyooka straight.
iliyo kiwa. Na msomaji Ndio maana ukiona Yesu dunia sawa Ndio akatufu Qur'ani 7 msomaji.
Imeisha. Qur'ani 7
4 458 soma.
4 Qur'ani 4:158.
Na aya nyingi hakuna shida. Soma hiyo twende. Asante, bariki.
Bali Mwenyezi Mungu
Qur'ani sema Mwenyezi Mungu.
alimnyanyua kwake
Qur'ani nakubali Yesu yuko wapi?
mbinguni.
Sawa Kwa sasa Yesu yuko mbingu, amekaa na Mungu mbingu.
Mbinguni. Mbinguni.
Nipatie Qur'ani 39:30 soma.
39:30 Qur'ani inasema hivi, inasema kwa yakini wewe utakufa na wao pia, yani hawa watakufa kaburini, mbinguni.
Sikia Muhammad twende. Kwa yakini we Muhammad utakufa, Waislamu. Kwa hiyo Muhammad yuko wapi? Yesu yuko wapi? Muislamu ningekuwa ningefanya haraka kubatizwa leo, singechelewa. Bwana asifiwe.
Amina.
Maana hapo ndio kwenye uzima.
Uzima.
Msomaji, unaona mahali uzima unapatikana Ukiacha hiyo ndugu yangu hakuna barabara nyingine.
Nyingine.
Jambo lingine msomaji, bado dakika nazo nyingi na karibu hata sawa msomaji.
Naam.
Zakaria 9:9 soma.
Zakaria.
Mwenyekiti afurahi, twende.
Amefurahi sana. Zakaria 9 inasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako,
Sikiliza huyu Yesu Kwa nini? Kweli kabisa. Tazama, unabii unasema Yesu ndiye mfalme wako anakuja kwako.
ni mwenye haki,
Yesu ni mwenye haki Naye Yesu peke yake ndiye ana wokovu.
naye ana wokovu, ni mnyenyekevu,
Yesu tu ndiye mnyenyekevu,
amepanda punda, naam, mwana punda, mtoto wa punda.
amepanda punda. Naam. Alafu sawa msomaji Kwa Yesu ni mnyenyekevu, ni mwenye haki, sawa Ana wokovu na anaingia Yerusalemu.
Naam, wokovu Jerusalem.
Ilitimia wapi? Yohana 12:12 soma.
Nayo siku ya pili yake watu wengi walioijia sikukuu walisikia kwamba Yesu anakuja Yerusalemu, wakatoa matawi ya mitende, wakatoka nje kwenda kumlaki, wakapiga makelele, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Wakafanyaje? Hosana, Maliza.
Naye Yesu alikuwa amepata mwanapunda, akampanda
Akafanyaje? Kama vile
ilivyoandikwa, ukatimia, yani fulfilled.
unabii ukatimia, 11:28 Mathayo, nikae chini, maliza na hiyo.
11:28 Matthew inasema njooni, inasema njooni,
Mathayo. Maliza. Soma andiko, changamka.
inasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
Wale watu wote wanaosumbuka
na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
alafu kumbe Yesu anaita kila ambaye ana mzigo aje kwa yeye.
Kwa Yesu
Wangapi wako tayari kuja kwa Yesu? Mkono juu. Teremsha chini. Kwa ukiwa na mzigo Yesu anakupumzisha.
anakupumzisha.
Hivyo ndivyo, huu ndio Mwokozi. Kwa hiyo nawaalika jamani, Kama hujampokea Yesu jamani, ni bure. Hulipi hata shilingi. Njoo kwa Yesu jamani, tutakuombea dua, utampokea Yesu ambaye yuko mbinguni, atakuombea na akija Yesu atakufufua. Hao wengine wote hawatakusaidia. Mwenyekiti, bado ngapi? Dakika 7 ama 4?
Kwisha.
Oh, kwisa. Abdurrahman ameniangalia, asante.
Haya jamani, mmesikia upande zote mbili, ni raha si raha? Basi Waislamu ni raha si raha? Haya, okay, tunatoa tangazo hapa ya kwamba upande huu kuanzia hii spika kurudi huku tuliachia kina mama jamani. Kwa hivyo hao nyinyi ndugu zetu wanaume turudi upande huu mwingine, ama unaweza kurudi upande huu, achia kina mama tafadhali.
Kina mama wakae huku.
Hii wamekaa hapa. Sasa kwa hivyo wanaume turudi upande ule mwingine.
Naam.
Haya.
Nashukuru kwanza, wacha nipeleke mic kwanza kwa timu wanayogopewa. Maana leo ni mshangazo mwalimu, mimi nitataka upande tu, manake Onyango ashamteremsha Yesu kwa Mungu, amemleta kwa utume. Sasa njoo tu ndugu yangu, tuwafundisha taratibu tu ili waelewe, wajue ukweli uko wapi.
Awe.
Mwalimu tayari, njoo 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 njoo. Dakika 10.
Dakika 10. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale bado hawajabahatika kuwa katika himaya hii ya dini ya Kiislamu, katika bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile Onyango na wenzake, amani ipate kuwa pamoja nao. Nimeketi kwa takriban dakika 15. Nimesikitika. Onyango baada ya kufundisha akaanza kufuata mwalimu Mawembe jinsi alivyokuwa anakwenda huku, akapoteza muda. Lakini Onyango amendhihirisha kitu kimoja mara ya mwisho kwamba kumbe ni mfuasi wa Mtume Muhammad, lakini anakataa. Wapi? 43:61 Qur'ani. Onyango, ukisoma Qur'ani, hebu zingatia aya inasema nini. Hebu Wakristo sikieni Onyango. Teremka.
43:61.
Haraka haraka.
Aya inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa
Na kwa kweli yeye Yesu
ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka.
Teremka. Mtume Muhammad anasema hicho kiama, yani Yesu ni dalili ya kiama, msikifanyie shaka. Teremka.
Na nifuateni, na nifuateni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mfuate. Kumbe anayefaa kufuatwa hapo ni nani? Waislamu takbir. Na nifuateni. Hii teremka.
Kwani hii ndiyo njia iliyonyooka.
Nyooka. Waislamu takbir. Hiyo njia iliyonyooka ni wapi? 6:26 Qur'ani. Onyango hana habari. Hiyo ni mada siku nyingine. Lakini kumbe Muhammad ndiyo njia iliyo teremka.
Iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu 6:26 mwalimu.
626 baba, nimefika kwenyewe. Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Iliyofanyaje? Na pale Muhammad anasema hii ndiyo njia iliyofanyaje?
Iliyonyooka
Na Onyango amekubali kufuata hiyo njia, kumbe hiyo njia ni nani?
ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Onyango anainamisha kichwa chini anasema jamani, ndasilimu. Onyango ni mfuasi wa Mtume Muhammad, amekubali ya kwamba Yesu alipaa wapi?
Kisimu mbinguni
Na Muhammad alikufa akafanywaje?
akazikwa, atazikwa Muhammad, sio Yesu.
Na Onyango atakufa atafanyaje? Kumbe wote watakuwa pamoja na nani? Sio na nani? Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Yaani kumbe Muhammad na Wakristo wote wanamfuata Muhammad wapi?
Kaburini.
Yaani Onyango anafurahisha. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Onyango anasema ya kwamba tumfuate Yesu. Sasa jamani, ni msiba. 9:57 kitabu cha Luka. Hebu waliotaka kumfuata Yesu, Yesu aliwaambiaje? Yaani Onyango unanipa raha duniani, mimi nimeketi pale na kuangalia, sema kweli maskini ya Mungu, huyu asiposilimu finari jahannam halidina fiha abadan. Teremka mwalimu.
9:54 9:57.
9:57.
Nao walipokuwa akienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote uendako.
Ndiyo. Sasa kuna mtu mmoja alijitokeza akasema, jamani, Yesu napiga injili safi, mimi nakufuata mahali popote utakapokwenda, teremka.
Yesu akamwambia, mbweha wana pango
Yesu akamwambiaje? Jamani, mbweha wana mapango, wanaishi kwenye mapango,
na ndege wa angani wana viota,
na ndege wa angani wana viota.
lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake.
Ala, kumbe Yesu mpaka nyumba alikuwa hana nini?
Hana
Mpaka pakulala hana nini? Analala street boy kama wale vijana vijana hapa mtaani.
machokosh
Sasa akasema asifuatwe kwa maana hana pa kufanyaje?
pa kuwapeleka.
Kumbe Onyango hana pa kufanywaje? Waislamu takbir.
Allahu
Onyango anafaa kupelekwa na nani? Baruani, chukua Baruani 8:24, kitabu cha Baruani. Anafaa Onyango anapata kupata wokovu wapi?
haya, 8.
Yaani muda ni mchache lakini hivyo hivyo.
Ndio hivyo tunaenda nao hivyo hivyo.
8:24 Baruani, haraka haraka msomaji.
8:24 nimefika.
Unafuata mtu mpaka hata nyumba ya kulala hana, anazunguka ikiwa watu wamelala, anaingia kwa duka kama hii anajilaza chini. Huyo Yesu huyo.
Hatari sana.
Yaani hana paka pa kulaza. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Sasa mimi niwache Muhammad, mtu ana manyumba mazuri mazuri, ana wake wengi, alafu mimi nifuate mtu hata hana mke.
Yesu mwenyewe si bachelor.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Waislamu teremka mwanangu.
Enyi mlioamini,
Enyi Waislamu mliamini,
muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume
muitikieni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad.
anapokuitieni jambo la kukupeni uzima wa milele.
Ala, kumbe Muhammad anapatia watu uzima wa nini?
Wa milele.
Lakini Yesu hata hana nini?
Hana hata keja
Jamani, msiba. Yaani Waislamu mimi nashangaa, Onyango anakuja kujuta hapa akasema ya kwamba Muhammad anasema mimi si kiroja mpya, sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywaje.
na wala utakaofanywa nyie.
Jamani, Yesu anajua vile watu watakavyofanywa siku ya kiyama, nayo hata anajua kweli.
Huyo ndo hana habari kabisa.
Yaani nenda katika 24:36 Mathayo.
24:36 Mathayo
24:36 Mathayo. Yesu jamani, msiba, anasema Muhammad, jamani, Muhammad si kiroja mpya. Muhammad anasema ya kwamba tosha, ila nataka kumtoa Onyango katika Ukristo. Sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nini. Sifuati ila yale yaliyofunuliwa kwangu. Na ndio Muhammad azungumzi kwa matamanio ya nafsi yake.
yaliyofunuliwa kwangu
Qur'an nasema wa ma antiku anil hawa in huwa, mashehe mnajua, hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. Ameulizwa swali lakini aya ni huwa haijamshukia, hawezi kuropoka tu.
inasema, walakini habari ya siku ile
Inasemaje? Sasa Yesu anasema habari ya siku ile na saa ya kiyama, jamani, hakuna aijuae,
na saa ile hakuna ijuae, hata malaika walio mbinguni,
hata malaika walio mbinguni.
wala
Ndio.
mwana
Ala, nao walisema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu
Na hata siku ya kiyama afanye nini?
hajui,
Ala, hata Muhammad siku ya kiyama afanye nini?
hana habari.
Wote wako ngoma draw, yani msiba kabisa. Mimi nikamshangaa Onyango. Onyango anasema ya kwamba Yesu ametumwa kwa watu wote, Yesu ametumwa kwa Wakalenjin, ametumwa kwa jamani, hii sijui Onyango wewe ulipotelea wapi? 15:24 Mathayo haraka haraka.
15:24 Mathayo, tunaipiga faster faster juu kwa juu, inasema 24 inasema, akajibu akasema, sikutumwa, yaani nyinyi mlazimisheni, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Akasemaje? Ndio. Ala, kumbe Yesu alitumwa wapi?
Israeli.
Na kwa maana Yesu alitumwa Israeli, anajua ya kwamba kuna ufalme unaokuja. Naenda katika 21:43 kitabu cha Mathayo, sikosea kama sijakosea, nafikiri mwalimu wangu Mrebe yuko hapa.
21
42 43.
21 42 43.
21:42 43. Ndio.
Aha, 42 43 inasema, Yesu akamwambia, hamkupata kusoma katika maandiko?
Akasema huyo Onyango, ndio. 21:43 Mathayo.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
Ndio. Ndio. Kumbe ufalme wa Mungu unaondolewa Israeli. Ndio.
nao watapewa taifa lingine
Tulia. Kumbe ufalme wa Mungu unaondolewa kwa Waisraeli, nayo utapewa taifa.
lingine.
Sasa hiyo taifa ni taifa gani? 4:21 kitabu cha Galatia.
Nne.
Anacheka, anajua. Waislamu takbir.
Amefurahi.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Yaani Onyango ukicheka cheka na post kidogo angalau unajua mtu anaficha ile huzuni, anasema jamani, nikihuzunika watu afadhali nicheke kidogo angalau nitoe haya. Andika hiyo mpya Inasemaje?
4:21. Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria?
Ndio.
Kwa maana
Ndio.
imeandikwa ya kuwa alikuwa na wana wawili, kwa mjakazi kwa muungwana.
Ibrahimu mmoja na mwingine teremka.
Lakini yule mjakazi kwa mwili, yule muungwana kwa ahadi.
Alizaliwa teremka. Ndiyo. Ehe.
Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili mawili ya Israeli ishakamilika na Yesu, imekwisha, ime expire.
Ndiyo. Maliza. Ndiyo. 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 Kumbe maagano ni ngapi? Na ya Israeli imefanyaje? Na imekwi? Sasa kuna hii nyingine inabakia, teremka.
Haya ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri.
Teremka. Lizalo. Ndiyo. Kwa maana ni kama ulioko
Maana Hajiri mlima Sinai Arabuni.
ala. Kumbe yani ufalme ni ngapi?
Ufalme mara mbili, maagano mawili mawili
Yani maagano mangapi? Yesu anasema agano la Israeli zimefanyaje?
lime expire la Arabuni.
Sasa imebaki agano gani? 42:7 Qur'ani. Yaani jamani, kumbe agano lililobakia ni Arabuni jamani. Ndio unaona hapa unapata Sheikh wangu Mjaluo lakini anakupigia Kiarabu. Ukimuuliza Onyango lugha ya Yesu hajui. Hebu aje hapa zungumze tu neno moja Yesu alizungumza katika lugha ya Kiaramaiki. Yesu hajui. Wewe unamfuata tu Yesu tu. Alafu unajua kitu kimoja Onyango, mimi nashangaa. Onyango amekuwa kondoo na ndio wanapenda kuimba ingia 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 nyinyi nyote ni makondo me.
Nyinyi nyote ni makondo.
Wanakuwa nini?
Kondoo. 42:7.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Teremka.
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu, Kiarabu
Kwa nini? Kwa lugha ya nini? Kumbe Muhammad kafunuliwa Qur'ani katika lugha gani?
ya Kiarabu
Na maagano ni mangapi?
mawili
Agano lililobakia ni ya sehemu gani?
la Arabuni
Na Yesu ameahidi ya kwamba Israeli maagano yamefanyaje?
yamesha expire.
Jamani, mfuateni mtu hata ana nyumba, sijui mtalala wapi, msiba. Baba, unasemaje Yesu?
Naam.
Bado umekwisha bado?
Anasema bado, anasema bado. Anasema bado.
15:24 Mathayo.
Akajibu akawaambia, sikutumwa ila kwa kondoo.
Baba, 15:18 Wakorintho wa kwanza, malizia ndio iko juu.
Hapo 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 hapo, imesha mwalimu.
Oh. Yaani Onyango na bahati, nilipata kanywele zimee leo.
Alafu
Hatari sana.
Salamu alaykum.
ametoa miwani leo.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Leo ametoa miwani ya kuweka kwenye kichwa leo.
Haya, Wakristo haleluya, Waislamu takbir. Wacha haya basi, ni raha si raha? Basi tunaendelea, tuendelee tusiendelee? Basi wacha nimkaribishe mnenaji upande wa Kikristo, dakika zake 10 azichukue kwa kusawazisha mada.
1 2 1 2, sawa. Aha, Wakristo nipungie mkono. Waislamu takbir. Oh, nguvu imepungua kidogo. Haya, anza kunihesabia muda. Kwa hivyo nimemsikiliza mwalimu Koechi na akasema ya kwamba alisoma andiko ya kwamba la Mathayo inasema Yesu hana si mlimsikia? Hiyo ni Luka, si ndio? Luka anasema kwamba mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa cha.
Hana mahali pa kulaza kichwa.
Hiyo ni andiko kwa nyuma.
Kwa Luka
Baadaye ilikuwaje? Luka 1:39. Alafu nikuonyeshe Muhammad, maana unataka twende hiyo njia. 1:39 Injili ya Yohana inasemaje?
1:39 Injili ya Yohana
Changamka, dakika 10 chache.
inasema, Koecha na Nibipu inasema, akamwambia njoo nanyi mtaona.
Ndiyo. Akamwambia alafu ndiyo.
Inasema hivi, wakaenda wakaona akaapo
Oh, kumbe baadaye Yesu alikuwa na mahali pa kukaa.
pakukaa. Inamalizia ikisema wakakaa kwake siku ile
Ndiyo. Kumbe hiyo siku wanafunzi walikaa kwa yeye.
kwa Yesu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa na mahali pa kuketi, lakini maana ulitaka twende hivyo. Muhammad naye 43:31, maskini wa Mungu. Twende.
Qur'ani hiyo
Qur'ani 43 aya 31, twende.
inasema Na walisema, kwa nini Qur'ani hii
Ndiyo. Ndiyo. Waliuliza kwa nini hii Qur'ani?
haikuteremshwa juu ya mtu mkubwa katika mji huu,
Mbona hii Qur'ani haikuteremshiwa mtu mkubwa katika huo mji wa Maka? Twende.
yaani miji yetu miwili ya Maka na Taifu? Kwa nini akapewa maskini huyu?
Nini? Oh, kumbe Muhammad alikuwa maskini.
Alikuwa maskini.
Sasa wewe unaona wanacheka, wameelewa hao. Wameelewa, ameelewa. Baadaye huyu alisema kwamba tulisoma 39:30 Qur'ani, si ndio? Ikasema ya kwamba hakika wewe Muhammad utakufa na hawa pia watakufa, sio?
Na wao pia watakuwa safi.
Akasema pia na sisi tunakufa, tunamfuata Muhammad, wala sisi hatupingi tutakufa, lakini sasa sisi na Muhammad kaburini tutakuwa tunangojea nani, si ndio?
Muhammad. Na Muhammad alipokufa alifuata nani? Watu walikuwa wakufi.
Ndio hiyo Timotheo wa pili 4:1, twende. Timotheo wa pili 4:1, Muhammad yuko kaburini anasubiri nani? Twende.
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu
Na kuagiza mbele na nani? Na mbele za Kristo Yesu atakaye.
atakaye hukumu walio hai
Yesu atahukumu walio hai, sisi tulio hai Yesu atatuhukumu. Alafu kama nani?
na waliokufa, kama Muhammad.
Muhammad amekufa, anasubiri Yesu aje amhukumu. Naona maembe anaguzaguza mapua hivi, sijui inakuwa kuwaje pale eh? Mada tunauliza swali, kati ya Yesu na Muhammadi nani mwokozi? Na tunaongeza pointi. Hebu nisaidie Wakolosai 1:7. Hii point ukija labda ukipata muda uweke ndani. Wakolosai 1:7-8 inasemaje? Twende.
Inasema 1:7 na inasema kama mlivyofundishwa na Epafra, ndio Wakolosai, ndio hiyo mwalimu 1:7.
Ndio. Wakolosai 1:13 inasema
1:13 nashangaa inasema naye alituokoa
ndio. Ndio. Naye Yesu alituokoa, alafu kutokana na nguvu za giza, alafu akatuhuisha, alafu
katika nguvu za giza, akatuhuisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana.
na akatuingiza. Kwa hivyo tumeokolewa na Yesu Kristo kwa mujibu wa hiyo andiko, na ndio kauli ambayo Biblia inasema Yesu katuokoa kutokana na dhambi zetu. Swali mimi nauliza 47:19 Qur'ani, maana sioni nikimlinganisha Yesu na Muhammad kama Muhammad atakuwa mwokozi. Inasemaje?
Jua ya kwamba aabuduye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Hakuna. Naomba Muhammad anaambiwa omba msamaha.
Omba msamaha
Kwa nini?
kwa dhambi zako
Kwa hivyo Muhammad alikuwa na dhambi, alafu
na dhambi za Waislamu wanaume
na pia aombe msamaha kwa ajili ya dhambi za hawa Waislamu wanaume, alafu na hata Waislamu wanawake wana dhambi.
na dhambi za Waislamu wanawake.
Na Yesu, Petro wa pili wa kwanza 2:22 nasema ndiyo.
Inasema yeye hakutenda dhambi
Sasa najiuliza hivi, hata kama wewe unatumia
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Yesu hakutenda dhambi kwanza, pili uongo haukuonekana ndani yake. Muhammad amefanya dhambi. Hivi kati ya Yesu mwenye haki asiye na dhambi na huyu ambaye ni Muhammad ana dhambi, nani ataokoa mwenzake? Yaani mwenye dhambi anaokoa mwenye dhambi mwenzake. Hiyo mtihani kidogo. Waebrania 7:26 inasema, twende Waebrania 26 inasema ndiyo
Kitabu cha Waebrania 7 inasema hivi, maana 25 inasema naye
26
maana ilitupasa sisi
ilitupasa sisi
Dakika 5.
kuhani mkuu wa namna hii aliye mtakatifu
ilitupasa sisi kuhani wa namna hii ambaye ni Yesu aliye mtakatifu, twende, asiyekuwa na uovu.
asiyekuwa na uovu,
Kwa hivyo Yesu hana uovu. Unajua jana andiko lilitolewa Yesu ni mtakatifu, mkadandia. Sasa njioni mdandie hii, maana Yesu inasema, andiko linasema Yesu hana dhambi, ilhali Muhammad ana dhambi. Sasa tunajiuliza sisi ambao tunauliza kati ya Yesu na Muhammad nani mwokozi? Tufuate Muhammad mwenye dhambi ama tufuate Yesu ambaye hana dhambi? 7:25 Waibrania, twende.
naye kwa sababu hii aweza kutuokoa
Huyu Yesu aweza kutuokoa,
kabisa wamjiao Mungu,
anaweza kutuokoa kabisa wote wanaomjia Mungu kwa yeye. Twende.
maana yu hai siku zote,
Yesu yu hai siku zote Eh, kumbe Yesu yeye anatuombea.
atuombee. Anatuombea.
Muhammad 33:56. Tunalinganisha tu, naweka Muhammad huku Yesu huku, alafu tuwalinganishe wawili, nani wa kufuata? 33:56 Qur'ani, twende.
Hakika Mwenyezi Mungu
Hakika Mwenyezi Mungu,
anamteremshia rehema mtume na malaika wake, wanamuombea dua kwa vile vitendo vizuri alivyovifanya.
alafu wanamuombea dua kwa vitendo alivyofanya vizuri, sijui ni gani. Teremka.
Basi inasema, basi enyi Waislamu mliopata neema hii ya kufundishwa haya na mtume, msalieni mtume,
Nyinyi Waislamu, ndiyo ndiyo. Sasa hawa Waislamu wanaambiwa wamsalie mtume, wamuombee rehema mtume.
muombeni rehema
Sasa najiuliza, ikiwa najiuliza swali baina yao wawili, nani mwokozi? Ni nyinyi mtaombea Muhammadi ama ni yeye atawaombea ili awe mwokozi? Unajua pale inakuwa ni mtihani mtihani kidogo, eh?
na mkali.
Maswali ambayo ukija nyuma yake bado utauliza. 14:6 Yohana, twende.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, Yesu anasema yeye ndiye njia na Yesu ndiye kweli na Yesu ndiye uzima.
mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba ila
ila kwa njia ya mimi.
hakuna mtu anafikiria mbingu au pepo pasipo kumpitia Yesu, na Yesu anatuhakikishia. Tukasoma 46:9 Qur'ani. Oh, nimekumbuka 43:61. Soma hiyo kwanza, 46:9 Qur'ani. Nasema hiyo, tunarudia 46:9 Qur'ani.
Ngapi?
Sema mimi
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala
ndiyo, wala Muhammad anasema hivi, wala hajui atakavyofanywa na wala mtakavyofanywa nyinyi, yeye hajui.
sijui wala mtakaofanywa nyinyi. Sifuati
Alafu sifuati,
ila aliyofunuliwa kwangu.
anafuata yaliyofunuliwa kwake, na miongoni mwa hilo hajafunuliwa atakavyofanywa yeye wala mtakavyofanywa nyinyi. Na ndio tukasema Muhammad unamfuata at your own risk. 43:61 Qur'ani alisoma hiyo, turudie. Nasema akawekaweka hapo kutiatia cabbage.
Akapiga kiraka.
Twende.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa, yani Yesu,
Na kwa kweli yeye Nabii Isa, yani Yesu,
ni alama ya kiyama.
ni alama ya kiyama. Twende.
Si Muhammad.
Si Muhammad, ni Yesu. Twende.
Yesu ni alama ya kiyama, kwa kinaanza kutukaribia.
Ndiyo.
Msikifanyie shaka
Msilifanyie jambo hilo shaka basi.
na nifuateni.
Na anasema nifuateni, full stop. Alafu hii iko full stop.
Hii kuna mwalimu, kuna full stop
Unajua hawaweki wakisoma hii, anaunganisha inakuwa paragraph.
Au wanaunganisha. Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Hii ndiyo njia iliyonyooka. Kwa hivyo njia iliyonyooka kwa mujibu wa hiyo aya nani?
Yesu.
Na ndio Injili ilitangulia kusema
Yaani fuateni Muhammad wapeleke kwa yeye.
kwa Yesu.
Ndio hivyo.
Koechi anafanya hivi, kwani sikujua? Amejua sasa. Dakika ngapi mwenyekiti?
Haya, Wakristo Bwana asifiwe. Sina shida, wacha tulie. Kuna jamaa rafiki yangu hapa ametoa jicho kali mau, lakini wacha tulie, hatuna shida. Ni muda wa maswali wenye viti, wala hakuna shida, hakujaribika jambo. Na swali iko ndani ya mada leo tunazungumzia kati ya Yesu na Muhammad, nani mwokozi?
Mwokozi.
Sawa, msomaji?
Naam.
Dakika ni 3, sawa Maana mbingu zinakunja uso, sawa?
Kabisa. Naam.
Nipatie kitabu cha Mathayo.
Matthew.
Matthew. Sitaki kuuliza swali gumu.
Uliza nyepesi.
Mathayo 28 aya 18, soma.
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni duniani.
Akamwambiaje? Safi. Na nipatie Qur'ani 7:188, nipachike swali nikae, wala hakuna kupoteza muda, twende.
Inasema sema sina mamlaka,
Sema kwa Muhammad hana mamlaka, Yesu ana mamlaka mbinguni na dunia.
hana mamlaka duniani.
Qur'an nasema Muhammad hana mamlaka. Sawa msemaji Na Yesu ambaye ni Mwokozi ana mamlaka.
Naam, mamlaka.
Kwanza nipatie barua za Yohana 4:14, alafu nimalizie hapo, nichague swali, nipachike nikae, twende.
Inasema waraka wa kwanza 4:14 inasema, na sisi tumeona na kushuhudia kuwa
Wakristo tumeona na kushuhudia kuwa Mungu yani Yesu.
Baba amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Basi Waislamu swali liko hapo. Mada leo ni kati ya Yesu, sawa na Muhammad, nani Mwokozi?
Mwokozi,
Qur'ani iko wazi, Muhammad hana mamlaka, Yesu ana mamlaka.
mamlaka, mamlaka.
Hii maneno yanasema Muhammad hana mamlaka kwenye Qur'an. Je, haya maneno ni ya kweli? Je, kama naeleweka Ni kweli Muhammad hana mamlaka, sawa Na kama anayo gani? Msomaji, Qur'ani umefunga aya bado iko.
Bado iko 788.
Twende.
Niendelee, nasema sema sina mamlaka ya kujipa nafuu wala ya kujiondolea madhara.
Sema Muhammad hana, yani Muhammad akishikwa na madhara iwe ni homa hawezi kujitibu,
Hata malaria kidogo kujisaidia.
hawezi kujisaidia. Sasa ili Waislamu mfuate Muhammad, ni mamlaka gani alipewa? Qur'ani imesema hana, maana Yesu anayo. Muhammad ana mamlaka gani kwa mujibu wa Qur'ani? Mwenyekiti, nimeshaeleweka, sitaki kula muda. Karibuni.
Swali limeeleweka.
Naam, namkaribisha mwalimu wangu. Asante sana Onyango. Sasa ngojea sasa. Karibu karibu ya Sheikh.
Haya, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Onyango najicontradict kwa sababu huyu kwanza amejicontradict.
Sana
Alikuwa anauliza nani moko, akajua kuna aya ambayo Yesu anasema ni mwokozi kwa Israeli, akaja akasema kuwa yani Yesu ako na mamlaka, Mtume Muhammad hana mamlaka.
Mwokozi wa Israeli, mamlaka. Hata mimi nina mamlaka kwangu.
Hiyo ni kwa ajili, hiyo ni kwa kwanza ni kiama.
Huyu jamaa huyu
Mtume Muhammad sallallahu hana mamlaka, sawa?
ndio
Na Yesu naye kiama naye hana mamlaka. Wapi? 20:20 Mathayo. Twende.
kiza vizuri
Kwani andiko zinajigonga ndani ya Biblia?
wewe.
Mbona vipi 20:20 Mathayo? Tumuulize, we Yesu una mamlaka huko huko mbinguni? Twende na tunaangalia mbinguni. Safiri mwalimu.
Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno.
Safiri. Twende. Wakamsujudia Yesu. Safiri.
Akamwambia, wataka nini?
Akamuuliza Yesu, wataka nini? Yesu anawauliza, jameni, mbona mnanisujudia nyinyi, mnataka nini? Safiri.
Mama akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Twende. Safi. Safi. Twende katika ufalme wako, akijua kuwa yani kiama Yesu ako na mamlaka.
Mamlaka.
Yesu akasema nini? Twende.
Yesu akajibu akasema, mjui mnaloliomba.
Twende. Kwanza nyinyi hamjui mnaloliomba. Safiri.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi?
Je, safiri.
Wakamwambia, twaweza.
Twende. Twaweza, twende.
Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu,
Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu. Twende.
lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto
Lakini kukaa katika mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kuume, wakikusudia yani kiama, yani Yesu atakuwa na mamlaka. Wakasema nini? Yesu akasema nini? Twende.
sina amri kuwapa.
Sina mamlaka pia mimi. Kwa hivyo kiama mtume hana mamlaka, Yesu naye kiama hana mamlaka. Huyu lafa akasema katika kauli yake sasa, anasema mtume ako na madhambi 48:2 Qur'ani.
Madhambi
Kwanza kama kuna Yesu ako na madhambi, sasa tunakuwekelea wewe.
chungu nzima tutakuonyesha
Manake Wakristo wote ulimwengu mzima wanasema Yesu ameondolea madhambi ya.
yao
Wejiulize hapa tayari hapa Kendu Bay wazi, wenye kuzini ni wangapi? Na ni madhambi makubwa. Wenye kwenda kwa waganga ni wangapi? Na wote wanasema amebebewa madhambi na ye ni madhambi mangapi hapa? Hapa Kendu Bay peke yake zinaa inalofanyika hapa, na watu wanasimama wanasema Yesu ameondolea madhambi.
madhambi
Sasa Yesu atakuwa na madhambi mangapi? Twende vitu 48:2 Qur'ani.
ngapi baba? 48:2 Qur'ani.
Safiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, sura 48 aya 2.
Aha. Tumuulize mtume, wewe mtume una madhambi? Twende.
Ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako
Mili. Kwanza Mwenyezi Mungu anamsamehe makosa yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende.
yaliyotangulia
Yaliyotangulia yani nyuma yake, twende.
na yanayokuja,
Na yanayokuja mbele yake, twende.
na kukutimizia neema zake.
Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amesamehewa madhambi yaliyokuwa nyuma yake na yaliyo mbele yake. Kwa hivyo mtume hana nini?
Hana dhambi,
Na hawa Wakristo wote hapa mtawasikia Yesu amewabebea nini?
amewabebea dhambi
Haya wewe, haya wenye kupiga ngeta nao wako hapa. Kendu Bay peke yake Yesu anabeba huko mwalimu.
zote, Yesu anazo. Naam,
Sasa faida ya kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hii. Ndio maana sisi kwanza Waislamu tunaambiwa nini? Mwalimu 3:31 Qur'ani.
naam. 3.
Sikiza huko. Faida ya kumfata mtume. Twende vitu.
3:31 Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende
Sura ni ya 3 aya yake ya 31 inasema,
sasa, sikizeni faida ya kumfuata mtume. Twende sema
sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
kwanza, Waislamu wote wanaambiwa ikiwa kweli nyinyi mnafuata sheria za Mwenyezi Mungu,
basi nifuateni.
basi tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukishamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twende hapo
Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeeni
kwanza Mwenyezi Mungu atatupenda sisi Waislamu, twende
na atakughufurieni madhambi yenu.
na Mwenyezi Mungu atatusamehe sisi madhambi yetu.
Madhambi yetu.
Na hawa wanasema madhambi Yesu amebeba.
Yeye kama gari la
Mwalimu, Yesu ni mwokozi kwa kina nani?
Naam. Aha.
Nipike 13:22 22, mwalimu, Matendo ya Mitume haraka haraka huko. Huyu anasema Yesu ni mwokozi wa ulimwengu.
13.
Sasa wewe na Biblia nani mtu nani mkweli?
Aha.
13:22 Matendo ya Mitume, twende huko.
Tendo ya Mitume 13 ndipo penyewe
Hasa wewe sikizeni, huyu na Biblia nani mkweli? Huyu anawaambia kuwa Yesu ni mwokozi wa ulimwengu.
22.
Twende vitu
13:22, 22 aya iko hewani.
safi, twende safi, kumwinua
Inasema, na alipokwisha kumuondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote.
safi, ili safiri katika Yose. Aha, safiri, twende twende
Katika uzao wake mtu huyo
katika uzao wake mtu huyu ambaye ni Daudi, twende.
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi, yani Yesu kama alivyoahidi.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Sasa Yesu ni mwokozi kwa Wayahudi, wewe unakuja unasema ni ulimwengu mzima. Wewe na Biblia nani mkweli?
Ashindwe katika jina langu.
Haya, dakika imekwisha, imekwisha, dakika imekwisha. Shukrani yabi, shukrani yabi. Kwanza raha sio raha, raha sio raha.
1 2.
Takbir, takbir. Haya, tutawekewa dua, maanake nafikiria baada ya dua.
Haya, dakika 3 wachunguze.
Tuna zetu tatu tu hapo. Wala Abdurrahman usipige, usitulia tu. Swali kataa kuanza kuuliza. Kaeni hapo hapo mpaka saa 1 hakuna kwenda. Msomaji, swali niliweka hapa, nilijua kijana mlimwamsha, hiyo sio la rika lake, sawa eh?
Nipo.
Alafu jambo la pili nakukumbusha, wanaosema Muhammad ana dhambi si mwalimu, ni Qur'ani. Kwa hiyo laumu Qur'ani, si mlaumu mwalimu. Qur'ani ndiye inasema, sio sisi.
Hata aya aliyotoa bado tu inasema Muhammad
Hata hayo uliyotoa pia ikusaidie. Hebu rudia 48:2 ikusaidie. Ungesema Mungu nakulaumu.
40,
Kwa nini unasema mtume wetu na dhambi? Ni Mungu wako anasema, sio sisi. Maliza eh?
ama anataka tutoe examples.
Twende.
48:2 Qur'ani inasema ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako anayo.
Ili Mwenyezi Mungu anayo hana. Ndio ndugu, ndio lugha.
Alafu Mungu alijua pia mbeleni huyu ni mwenye dhambi huyu, hata bado atafanya
Bado atafaa. Alafu akarudi tena akapiga chenga, sawa eh? Nimetoa andiko Muhammad hana mamlaka.
mamlaka.
Nikauliza ni kweli hana? Hajajibu. Akasema hiyo ni kiama, si kiama. Enda angalie comment ya Qur'ani. Hata hapo chini kuna maelezo, sawa eh? Inasema akiwa duniani anapambana na makafiri, waambie sina mamlaka. Msomaji, rudia andiko.
Inasema 7:188 Qur'ani, sema sina mamlaka ya kujipa nafuu wala ya kujiondolea madhara.
Safi. Muhammad halafu hana. Sawa msomaji eh?
Naam.
Kwa ukija hapo ngambia ni kweli hana, sio sisi. Qur'ani, sawa eh? Akaenda akatoa mfano wa Yesu 20:20, sawa eh? Kuna wana wa Zebedayo walienda kwa Yesu, wakaomba wakae mbinguni mkono wa kiume, sawa eh?
Yesu
Na kiama kijafi.
kijafika
Kwa hivyo hawakuwa hawajui kile kitu wanauliza.
ndiye anawaambia hamjui mnaloliomba.
Si unaona Yesu hawajui wanaloliomba.
Uliomba
Ndio Yesu aliwaambia hawa hawajui wanaomba ni nini.
nini?
Msomaji, Yohana 17:18.
Nipo.
Kwa ukitaka mwokozi jamani ni Yesu. Hao wengine wachana nao wote wamekauka. Kwa hiyo alisema ya kwamba ukifa unafuata nani?
Muhammad
Sasa si makafiri walitangulia Muhammad wakati wa Firauni walikufa.
17:18.
Ngoja msomaji, kabla ya Muhammad Waarabu walikuwa wakufi.
Walikuwa nakufa.
Na yeye alifuata nani? Unachekesha wewe kijana, maliza eh?
Inasema kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Safi. Huyu Yesu, kwa Yesu ametuma ulimwengu.
Ulimwenguni.
Sawa msomaji eh?
Naam.
Akasema Yesu anachukua madhambi, sawa eh? Kwanza yule Yesu achukui dhambi za kila mtu, hapana.
Rudia andiko 3:16 Yohana, elewa. Yesu anachukua dhambi za mtu ambaye ametubu akamfuata. Lakini anayezini na kuiba na kwa waganga Yesu achukui. Sikiliza andiko, soma.
Yohana 3:16 ameconcentrate kama mtoto wa CBC.
Safi, twende.
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie,
Alafu ili hiyo ndio point. Kumbe Yesu anachukua dhambi za wanaomwamini.
wanaomwamini
Wale wanazini wakiiba wakikata Yesu atachukua dhambi za imekauka.
zao.
Hiyo nataka uelewe, hiyo ndio context ya Biblia. Sawa mwalimu eh?
Naam.
Kwa hata wewe ukikubali Yesu sasa hivi Muislamu ni kazi rahisi. Msomaji, Qur'ani 2:21 soma.
Nipo. Qur'ani 2:21, aya nzuri hii sana.
Maliza, changamka, muda ndio wewe.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Waislamu ili Waislamu wanafaa wafanyaje?
Waokoke.
Waislamu ngapi tayari kuokoka niwaombee sasa hivi? Mkono juu.
Haya, haya,
Wenyekiti.
haya, mkauliza.
Sawa, nauliza. Kama mmepangaje tuulize.
Haya, namkaribisha mwalimu wa Kiislamu. Onyango amekwenda akapiga piga tatu ikakwisha bila.
Onyango ni bagofu hiyo.
Kwanza kabisa dakika ni tatu eh?
Naam.
Kwanza dakika ni tatu. 22 29 Mathayo.
22:29 kitabu cha Mathayo.
Onyango anacheka huyo.
Anajua balaa linalokuja tsunami.
Si la kawaida.
22:29 Mathayo inasema.
Ndiyo.
Haya, andiko linasema Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko uweza wa Mungu.
Ndiyo. Wala mwapotea kwa maana hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwanza Onyango amekubali ya kwamba watu ambao kwamba wanazini Yesu achukui dhambi zao, sawa?
Naam.
Lakini Yesu anachukua dhambi za waliofanya nini?
Waliotubu.
Waliotubu, sio eh? Je, huyo mzinifu anatubu ama hatubu?
Sio namshangaa huyo Onyango.
Kwa hivyo hiyo dhambi anayochukua ni dhambi ya nini?
Hii kichwa box.
Jamani, baba ni anachukua dhambi ya zinaa. Mwalimu, yaani swali langu rahisi, 15:24 Mathayo.
Naam. 15:24 Mathayo. Akajibu akaambia, sikutumwa mimi Yesu ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo. Swali linakuja, Onyango, ili andiko katika Biblia Yesu mwenyewe anasema yeye hakutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ni kweli?
Au ni la uongo?
Ni kweli? Na kama ashajibu na hujaamka, wewe tulia. Ni kweli Yesu alitumwa kwa Waisraeli? Yaani akijibu tu mada imefanyaje?
Mada imeisha.
Dakika bado ngapi katika hiyo tatu?
Bado endelea.
Anasema endelea.
Bado. Kwa hivyo swali nishaweka. Kwa hivyo Onyango, kwanza kabisa Onyango mimi namshangaa. Onyango mimi namshangaa kwa maana Yesu ametuma kwa watu gani?
Sana. Waisraeli.
Na hiyo injili ni kwa watu gani?
Waisraeli
Si kwa watu wote, ni kwa Waisraeli peke yake. Lakini Muhammad 758 Qur'ani.
peke yake. 758 Qur'an.
Changamka, changamka.
Tunacheza ndani ya mada. Ndani ya muda 7158 kitabu kitukufu.
Sema ewe Nabii Muhammad.
Nyinyi enyi watu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ndiyo. Kwenyu. Kama we ni mtu hebu nyosha mkono. Kama we ni mtu nyosha mkono. Lakini kama we ni ng'ombe na mbuzi na punda usinyoshe.
Au sanamu.
Kama we ni mtu nyosha mkono.
Kumbe kuna sanamu hapa.
Kumbe kuna watu si watu bana.
Alafu kuna moja
Ala, na Muhammad ni mtume kwa watu, lakini si mtume kwa mbuzi na nini?
wote na sanamu.
Na hao wengine ambao kwamba hawakuinua ni kina nani?
Masanamu sio watu wote.
Sio kina nani? Na watu, kumbe Muhammad ni mtume kwa watu. Onyango, swali langu rahisi, nyepesi kama vile kunywa maji. Je, ni kweli Yesu ametumwa kwa Waisraeli kulingana na hiyo aya?
Yesu.
Sasa njoo upinge hapa.
Yaani hii aya ni ya kweli?
Sasa mimi nakuachia nafasi hapa uje upige mambo yako hapa. Yaani Onyango, hii Qur'ani hauzami na suti na tai bana.
Halo.
Yaani unajinyonga ukiwa hai.
Tena suti yenyewe ya mtumba.
Mimi nakuja sasa Onyango, ngoja na aya nimemwekea Onyango na nasubiri dakika zangu tatu.
Halo.
Karibu.
Halo, asante, asante, asante mwalimu. Wacha tuwape mic.
Haya, wewe chika hapo nikutengeneze, sikiliza makini sasa.
Hapo ni kutengeneza vizuri. Kwanza
Dose 1 times 3.
msomaji, unajua mimi wananishangaza, sawa eh? Wao wanasema Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli, sawa eh?
Naam.
Wanasema hao sio Waisraeli, na mimi nikiangalia hao sio Waarabu, si ni kweli?
Waisraeli. Naam.
Qur'ani 6:92, soma na hiyo tusikie.
Qur'ani 6.
Hawa si Waarabu na wanako na Qur'ani, soma kwanza.
Wajaluo wa Kindu.
Wajaluo Kindu na ati Abdurrahman Otieno, wewe.
Abdurrahman Otieno.
Soma hiyo msomaji.
6:92 Qur'ani inasema, na hii Qur'ani
Hii Qur'ani ambayo mnasoma Kindubei Waislamu.
ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi, kinahakikisha yale yaliyotangulia, na ili waonye
Safi. Ili Qur'ani imekuja ionye watu gani? Wa Kindu. Maliza.
watu wa mama wa mji Maka.
Kwani Kindu ndio Maka? Qur'ani imekuja kwa Waarabu waonye watu wa 34:44, soma.
Maka 34.
Ndio unaona Muhammad msomaji, wafuasi wake ni Waarabu.
Naam. Waarabu.
Twende.
Wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki.
Wala hawa Waarabu. Kumbe hiyo kitabu ni ya nani?
Waarabu.
Hebu nione Waarabu wale wamekaa kwa meza mkono juu. Tuona hakuna. Huyu Mluya wa Mumias pia amechanganyikiwa, soma. Mwalimu. Haya, mwenyekiti naona mawingu, sisi tuachie hapo maana mvua vitabu vinaharibika. Haya, msomaji. Swali lake la Mathayo msomaji, ile andiko ni la kweli, la kweli.
La kweli
Lakini Yohana 10:16 ni la kweli, maana Yesu kwanza anaanza Israeli, ndiyo ile dunia mzima.
dunia mzima.
Malizie maana mawingu naona yataharibu vitabu na mitambo. Soma.
Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili.
Ambao achia hapo kwenye viti, naomba tutie dua maana.